In Kenya, we have four arms of government. Kuna judiciary, legislature and the executive. Na tuko na handshake. Hiyo pia iko kwa katiba sahihi. Na the most stronger ni handshake. Ikikusalimia tu hivi, my friend, hata kama ulikuwa deputy president, pack and go. Wajinga wanasema ati mimi naongea siasa ya ukabila. My friend, kama mimi hata sijui mlango ya kanisa. Bibi ya William Samoei Ruto ni reverend. Bibi ya Gachagua ni archbishop, na ndio wamekosana. Kwani hao mabibi wake predict kama mabwana watakosana? Mimi ndio sasa nikitusi Wakikuyu mnaona mimi ni mbaya. My friend, sisi kama Wakenya, our enemy, political enemy ni mtu mmoja, Kikuyu. My friend, saa hii Raila the God the nini, the Holy Spirit asasema Kithure Kindiki ako sawa. Mtu mwingine anasema Kithure Kindiki aliua watoto wetu, hajaua hata panya. Baba amepiga tik, hajaua hata mende.
Hawa.
Kithure Kindiki ni safi kama pamba. Nataka niambie nani William Samoei Ruto hivi, mimi uadui yenye niko nayo Kenya politically ni uadui ya Wakikuyu against Wakenya wote. Kama ningepata hata trela moja yenye naweza wabeba watupe Uganda, singerudi tena kuongea hapa, ningekuwa driver. My friend, saa hii naona Wakikuyu wameanza kuingia kwa vitu zenye wako wanafanya. Mpaka saa hii wameanza kuingia TikTok na Mugithi. Tutawafukuza hiyo TikTok. Saa hii bibi ya Gachagua analia ati bwana yake anateswa, anataka kuuliwa. Kama we ni Archbishop kweli, omba William Samoei Ruto sahau amrudishe deputy president. No. Hiyo ni bygone. Koti zenye alichukua za Moi arudishe hizo koti. Tunataka Musalia Mudavadi avae akienda German. Hizo koti za Moi mwenye anaweza toshea zile koti za Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle, Awilo Longomba, Mbuta Luamba Mukiadi,
Chris Juli.
Summarize, summarize.
hizo koti zinaweza toshea Mudavadi peke yake. Mimi ile siasa inafika Kenya ni ya ukabila. Hata hapo kwa ODM mimi najua tu Raila. Raila akiinua hata mkono ya umbwa na niambie piga kura hapa, nitapiga. Mimi napiga kura siasa hapa, mtu anasema ati hajawahi saidiwa. Kwani mimi nimesaidiwa na nini? Hizi microphones zinanisaidia? Kwa ODM mtu mzuri hapo kama Pama Raila Amolo Odinga peke yake.
Summarize.
Mtu wa ODM mwenye anaweza kusaidia ni watu karibu tatu.
Summarize, summarize.
Mtu wa kwanza, mtu wa Ugenya ule mwenye amepewa energy, Opiyo Wandayi, anaweza kusaidia 100%. Jalango anaweza kusaidia 100%. Calvin Okoth Gaucho, huyo school little anaweza kusaidia.
School what? Summarize.
Said anaweza saidia.
Summarize.
Wewe unasema ati Gaucho hawezi saidia mtu. Wewe umesoma mpaka no school ahead na uko na slippers za kuoga Jacaranda unaongelesha microphone. Gaucho naye analipia wabunge ndege, wanaenda Kisumu, wanaenda Homa Bay.
Anataka nini?
Wewe uko hapa mdomo imekauka, ukikula lunch kitu expensive sana umekula miwa ya mbao.
Na jaba.
Summarize, Ken.
Namalizia nikisema hivi.
Huh?
Sasa hawezi andika apology letter.
We, nani?
William Samoei Ruto.
Fika bwana ngani yanyoa.
William Samoei Ruto.
Nani yanyoa?
Sisi kama Wajaluo, vitu zenye tunataka utufanyie Kenya ni vitu mbili.
Ma bandu.
Sasa hii tunaona bibi ya Rigathi Gachagua analia. Analia na bwana yake amefukuzwa tu kazi, amerudi kwa nyumba. Sisi tukishikwa tunawekwa kwa buti ya Probox na tujui tunapelekwa wapi. Sasa kama bwana yake angekuwa ameingizwa inda, angekuwa analia mpaka lini? Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Kama bibi ya Gachagua anaomba kweli, aombe zile mbuzi za Uhuru Kenyatta iwache kulia kwa tumbo ya bwana yake.
Haya, time, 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 time imeisha.
Na hiyo mbuzi ikianza kulia kwa tumbo, William Samoei Ruto, shika huyo mtu, weka inga. Nishike nipeleke huko.
Sawa.
One week Gachagua arudi kuishi Soweto.
Time over.
Ruto hapa ikifika next year mwanze kumtusi tena, na mnaona nafikiria mnajua kitu ninaongea. Ninasema hivi, leo usikuje hapa unaimba Ruto. Ikifika next year ukuje hapa kumtusi, haki ya Mungu nitakupeleka nyumbani. Chochote kinafanyika, mnajua kuwa tuko na competition ya AU, na ile ni competition, yeyote anaweza shinda. Sasa kwa matokeo yoyote yale, mtu asikuje hapa kulaumu William Ruto. Mimi nawaonya mapema. Kwa sababu gani? Mimi nashangaa ndugu zangu, majina ambayo mlikuwa mnaita huyu Ruto kutoka hapo nyuma mabaya sana. Leo hii Ruto amekuwa msafi kama pamba, mnamsifu. Mimi nawakosoa. Mtu ukuje wewe kama ni mwanaume hapa next year February unatusi Ruto, tutaonana na wewe. Kwa sababu gani? Ruto ameng'ang'ana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, amemwambia enda kiti ya AU na achamwambia kuwa yeye ndiye atapiga kura ama atapiga. Sasa matokeo yoyote yale, mtu asikuje kulaumu William Ruto hapa. Nikisema kitu kingine, nasikia watu wanasema eti sijui Ruto nani atafanya nini, ati atamshinda 2027. Bwana, sisi ndio tuko na serikali na serikali yetu ni UDA. Nawaambia hivi for free, Ruto mpaka 2032. Na Ruto akuwe na ODM asikuwe nayo, Ruto ni mpaka 2032. Nikimalizia, Bwana Rigathi Gachagua, mimi nakuambia for free, umeimbichiwa. Sisi kama Wakenya hatuna la kufanya, tunakuonea huruma. Wembe ni ule ule. Hii serikali ya Ruto itafanyia hawa wengine hivyo hivyo kama wewe. Tutafukuza hao venye tumeimpeach Gachagua, ndio tutaimpeach serikali ya ODM kutoka kwa serikali. Kwa sababu gani? Mimi nasema bila uoga, serikali yu Ruto ni muongo, Ruto ni mkweli. Ruto ni mambo mbili, anasema ukweli na anasema uongo. Saa hii anajua anataka watu wamsaidie 2027, ndio sababu anafanya nini? Anawaleta karibu karibu. Wacha ashindwe, waone venye atawatema nyinyi ODM. Wacha ashindwe. Na mimi ndio namwambia rais for free. Kwa hii bunge la Jacaranda hakuna mtu anatetea wewe kama mimi. Hao wengine tu ni mdoma hapa hot hair. Saa hii walikuwa wanakutusi kabla wanakuita wasiwe hauna wazazi. Saa hii wanajua wewe ni mtu wa ajabu sana. Na Ruto, mimi nataka nikuhakikishie, mimi kama mtu wako hapa, mtu yeyote ya ODM akileta kinyokonyoko nitadili na yeye hapo hapo.
Summarize, summarize.
Nikimalizia tena, wa Kenya, hakuna mtu ambaye anatengeneza hii serikali kama William Ruto. Saa hii unga tunanunua kwa very cheap, maisha iko sawa. Mpaka ODM saa hii inasema maisha iko sawa. Mkikumbuka nyuma walikuwa wanalia bei ya unga ilikuwa juu. Sasa watu wa ODM, nikimalizia for free. ODM, mimi kama mtu wa UDA, mimi ndio nitasaidia William Ruto kuwafukuza kwa serikali mkileta ujinga. Na ninawaonya kwa mwisho, chochote kitafanyikia Raila Amolo Odinga, nisiwaone mkitusi Ruto. Haki ya Mungu tutaonana na nyinyi. Asante sana.